Mtu ako na ukimwi ni Jaluo, mtu gun Jaluo, mtu mjinga Jaluo. Yaani kila kitu basi siku hizi imekuwa ni Jaluo. Sisi Wajaluo viongozi wenye tumekuwa tukichagua ni wale viongozi wenye wamekuwa kama watusaidii. Juzi wamefanya recruitment ya mapolisi. Oscar Osoro amechukua Wakisii zaidi ya 500 amepeleka katika idara ya polisi. Saa hii Wakisii wenye wako wachache, Wakisii saa hii ni wanajeshi, Wakisii saa hii ni mapolisi. Oscar Sudi, mnasema Oscar Sudi hajasoma, lakini kupitia wisdom yenye amezaliwa nayo amechukua Wakale zaidi ya 1,000 amepeleka katika idara ya jeshi. Kipchumba Murkomen kama CS wa Interior amechukua Wakalenjin kutoka Elgeyo Marakwet zaidi ya 2,000 amepeleka katika idara ya jeshi na polisi na KWS, Kenya Wildlife Service. Lakini mimi nauliza wale viongozi wetu wenye wamekuwa wakituambia kila siku mambo ya broad based government, broad government. Oburu Odinga, wewe ulijifanya sana unaweza ukachukua party leader ya ODM. Niambie mjaluo mgani umechukua kuandika pale? Kazi yako ni kuambia watu broad based, broad based, broad based government. Na hata unaambia watu two term na hata huwezi enda shot mbili. Hata shot mbili Oburu Odinga huwezi enda. Na unaambia watu mambo ya broad based government. Niambie mjaluo mgani ulichukua ukaandika? Gladys Wanga, Peter Opondo Kaluma, ni Wajaluo wangapi mmechukua mkaandika pale katika broad based government? Wajaluo wangapi mmechukua mkaandika pale katika idara ya jeshi na idara ya usalama katika recruitment yenye imefanyika juzi? 90%, almost 90% ni Wakalenjin, ni Wakisii ndio wamechukuliwa juu viongozi wao wanajali maslahi ya watu wao. Lakini sisi viongozi wetu kutoka Nyanza hakuna kenye wamekuwa wakitusaidia nayo. Hao viongozi wetu kazi yao ni kuzunguka na mandege, kuoa mabibi wengi, kununua ma Lexus, kununua ma Prado, kununua ma V8 na hakuna kazi wanafanya kwa ground. Hakuna kazi wanafanya kwa ground. Wajaluo ndio wanaumia zaidi, Wajaluo ndio wamekuwa wakikufa zaidi. Kumbe nyinyi ndio mmekuwa mkiua Wajaluo. Mliua Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, Gladys Wanga, mliungana mkaua Raila Amolo Odinga ndio muanze kuua Wajaluo. Kumbe nyinyi ndio mlihusika katika kifo cha Otieno juzi, huyu mwenye amekufa katika police custody, si William Ruto. Kumbe nyinyi ndio mliua huyu kijana. Juu nyinyi ndio mmeua, nyinyi ndio mnakuwa mnaoja. Badala muempower Wajaluo, kazi yenyu ni kuchukua rungu, kuchukua mapanga, kuchukua machete, kupea Wajaluo ili wauane. Wakikuyu wanasema one term, wanasema one term, lakini Kimani Ichung'wah anachukua pesa anapelekea Wakikuyu, anachukua Wakikuyu anaandika katika maofisi za serikali. Wakalenjin wanaandikwa katika maofisi za serikali, Wakisii wanaandikwa katika maofisi za serikali. Huko Salim Mvurya, Ali Hassan Joho wanachukua Wakosti wanaandika katika serikali, lakini nyinyi wakina John Mbadi, ni nini mnasaidia nayo Wajaluo kama CPR? Kizungu mingi, ma PhD mingi, madigrii mingi, madiploma mingi ndio mko nayo, lakini work kwa ground hakuna kazi mnasaidia nayo wananchi. Wajaluo wanaumia daily, wanaumia daily. Mwache kutumia Wajaluo kama suruali ya malaya, mwache kutumia Wajaluo kama goon, mwache kutumia Wajaluo asifu. Wajaluo ni watu wako desperate. Raila Amolo Odinga, amukuwa Raila Amolo Odinga ndio muanze tena kuua Wajaluo. Hatutakubali hiyo ujinga yenye inaendelea hapa Nyanza. Nyinyi wa viongozi kutoka Nyanza lazima mustyle up, lazima mustyle up. Kama mwezi style up, sisi mtaenda kutafuta Nyanza yenyu, mtaenda kutafuta Nyanza yenyu. Asante sana, ikufinya yu.